Kuna maana yoyote kikanuni ukiwa unaanzia nyumbani unamalizia ugenini? Kuna nafuu yoyote ukianzia nyumbani ugenini kumalizia nyumbani? Yaani wapo watu wanaamini kwamba Simba angeanzia ugenini akaja kumalizia hapa, ingekuwa kimkakati ingekuwa ni vizuri sana, lakini Simba kwa sababu nafasi ya pili kwenye kundi automatically anaanzia nyumbani na kwenda kumalizia ugenini. Hii inaathiri yoyote kwenye mipango mkakati ya kuelekea mchezo huu kuanzia nyumbani, kuna athiri chochote?
Ni sisi tu wa Afrika huwa tumewekeza zaidi kushinda nyumbani, na ndio maana huwa tunapenda zaidi kumalizia nyumbani, ili uende huko ukafanye na ufanyiwa uyakusanye uje umalizie nyumbani. Lakini kwenye ukiwa na timu bora unakuwa hauna mashaka, popote panaweza paka kupeleka hatua inayofuata. Bahati mbaya ama nzuri, Simba tumeshapitia katika mazingira yote. Ziko robo finali ambazo tulianzia nyumbani tukaenda kumalizia ugenini tukatolewa, na ipo robo finali ambao tulianzia ugenini tukaja kumalizia nyumbani tukatolewa. Kwa hiyo swala la kuanzia nyumbani ama ugenini of course ni advantage, lakini the big advantage ambayo itakuvusha ni ubora wa timu yako. Kwa hiyo Wydad anakuja nyumbani kwetu, anaanzia nyumbani kwetu. Iko namna ambayo ataifanya kucheza mechi hapa nyumbani ambayo itakuwa tofauti na mechi ya kule nyumbani kwao. Nini kama Simba tunapaswa kufanya? Ni lazima tuwe na game approach ya kila mechi. Tunachezaje nyumbani kwetu Benjamin Mkapa, alafu tunakwendaje kumalizia Casablanca? Ndio kitu muhimu zaidi.
Semaji la CAF Ahmed Ally amejaribu kueleza kila kitu kinaga ubaga kuhusiana na ratiba iliyotokea jana hapo kule jijini Cairo, Misri, ambako klabu ya Simba kutoka Tanzania amepewa bingwa mtetezi wa mashindano ya Afrika kwa ngazi ya vilabu, na wazungumza Wydad Casablanca. Wydad Casablanca na Raja Casablanca ni washindani wa jadi katika jiji la Casablanca katika nchi ya Morocco, nchi ya kifalme. Ikumbuke kwamba mechi hizi zinakwenda kupigwa ndani ya tarehe 21 mpaka 23 wa duru la kwanza mwezi huu April. Hivyo Simba wana takriban siku 6 tu baada ya kucheza dabi, watakuwa wanajiandaa kikamilifu kwenda kuumana ama kumalizana na Wydad katika jiji la Dar es Salaam, uwanja ambao una faida nyingi sana kwa klabu ya Simba. Ahmed, nataka uniambie hichi kitu cha kawaida kabisa, uniambie Raja na Simba wana mahusiano ya kirafiki kidogo eh?
Ya Raja tuna mahusiano nao mazuri, hata Wydad vile vile tuna uhusiano nao mzuri sana. Japo Raja imekwenda mbali zaidi, lakini wote tuna mahusiano nao mazuri, na tunapokuja kwenye mechi mahusiano huwa yanavunjika automatic, tunakwenda kwenye kazi.
Kisingo, naomba unionyeshe hii. Hao ni baadhi ya Waarabu waliokanyaga ardhi ya Dar es Salaam. Berkane pale unaweza kuwaona. National Al Ahly alikuja hapa akiwa wa moto sana, akafa goli 1-0. Unaweza kuona namna ambavyo Simba hizi ni show zake. 2003 wazao wa kikosi cha Simba, kama sikosei, kulikuwa kuna mgeni mmoja tu, James Young hayati kutoka nchini Kenya, kocha aliongoza maafa makubwa pale dhidi ya Zamalek Misri. Leo ni 2023, Wydad tena na Simba, tutegemee mzimu ule kuwa sehemu ya kuinawirisha Simba.
Wapo mashujaa wetu ambao walifanya jambo kubwa sana Afrika hii, na wao ni miongoni mwa watu ambao walisaidia kuipeleka Simba Afrika, walisaidia kuifanya Simba iheshimike zaidi. Ni watu ambao walifanya kisichowezekana kuwa kinawezekana, na hapo ndiko ambapo hawaamini macho yao rasmi ilipoanza. Ni nyakati ambazo watu hawakutegemea Simba kama ingefanya hivyo, lakini Simba ikafanikiwa kumvua ubingwa Zamalek, ikamfunga hapa, ikaenda kumalizia kazi kule Misri. Simba ikaenda hatua inayofuata. Zamalek hawaamini macho yao, wamevuliwa ubingwa, wametolewa kwenye robo finali. Golini alikuwa Juma Kaseja, alikuwa Saidi Swedi, alikuwepo Ramadhani Waso, alikuwa na hesabu hapa malejendari wetu, alikuwa Victor Costa Nyumba, Boniface Pawassa, Selemani Matola yuko Velon pale, Christopher Alex marehemu, Mwenyezi Mungu amuondoshee adhabu za kaburi, Yusuf Macho Muso, alikuwa Mboka Mwakingwe, Emmanuel Gabriel pamoja na Athumani Machupa. 2003, miaka 20 imepita sasa, ni zamu ya kina Aishi Manula, akina Shomari Kapombe Wakina Shabalala, wakina George, wakina Inonga, wakina Muzamil, wakina Kanuti, wakina Boko kufanya kama walivyofanya wale wa 2003 kumvua mtu ubingwa, kuipeleka Simba hatua inayofuata. Hii leo tunawakumbuka hawa kwa sababu waliifanya kazi ya Simba ipasavyo. Sasa ni wakati wa hawa kuifanya kazi ya Simba ipasavyo, na historia yao, heshima yao itabaki kwa miaka mingi ijayo, kumvua mbingwa Wydad na kuipeleka Simba nusu finali.
Hapa sio kujibu, mehani kabisa, umetamba. Ulimwalika mama ya poti, ulimwaliko mama, tutamshuhudia hapa nusu finali.
Ujumbe umemfikia sasa.
Bwana, mimi yangu nimemalizia hapa. Mimi majina kamili kabisa kuchukulia mshahara nitaisike Fred, nitaitikia na am. Na lakini nyuma ya kamera naye Kisingo Grafa, cameraman bora kabisa katika kizazi hiki cha TikTok. Udevu udevu umeshamiri, lakini nipo na mwanangu Hansi ambaye yeye ndo anaengineer kila kitu cha sisi kufika hapa. Kwangu mimi shukrani sana kwako semaji la Kafu, nikutakie funga njema, lakini pia nikutakie mafanikio kuelekea nusu fainali.
Amin.
Tunaitaka nusu fainali kama taifa.
Nataka kama Simba. Kama Simba.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.